Anavyosema Waebrania 11:1. Twende haraka. Soma. Soma upande huu. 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 Unaniangalia, someni Biblia, nataka msome. Soma. Wengine waoga, akisimama anatetemeka. Soma, nataka usimame. Au nikutaje?
Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani inakutengeneza unakuwa na nini mpendwa? Unakuwa na nini? Ya mambo yafanya nini? Endelea.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyofanyaje? Mambo ambayo umeahidiwa na Mungu, kwa mfano katika neno lake. Labda unakuwa umeahidiwa jambo fulani, neno la Mungu linazungumza kitu fulani, mambo yote uliyoahidiwa na Mungu katika neno lake, unakuwa na uhakika wake kabla hujayapokea. Unapokuwa na imani inamaanisha una hakika. Sawa? Anasema ni bayana, Kiswahili kingine ni uwazi. Ni uwazi wa mambo yasiyofanya nini? Yaani hayo mambo yasiyoonekana unayapata, yanapata taswira mtu anapokuwa na imani. Umenielewa? Hivi vitambaa. Kuna vitambaa hapa lakini vimefungwa fungwa tu hapo. Kuna mtu ana kitenge hapa? Leta kitenge hapa. Simama na mtu mwingine hapa. Jua. Sogea huko. Vuta kitenge. Weka usawa mabega. Huko nyuma unaona nini? Wewe mama, kuna nini huko? Unaona kitu huko nyuma? Macho yako yanaisha wapi?
Pia hapo.
Kwenye kitenge. Wewe John unaona huko? Sasa anatokea mtu. Anawaambia huko nyuma huko. Huko nyuma. Jamani kule nyuma kuna mama mchungaji. Umenisikia? Mimi nawaambia tuombe. Mimi na hakika mama mchungaji yuko hapa hapa. Wapi? Humu wapi? Kanisani. Hayumo bwana. Hayumo. Yumo humu kanisani. Tuombe. Mimi namwamini Yesu. Yesu alisema mkiamini yote yanafanya. Unaendelea kupambana, wiki inapita, mwezi, miaka inapita, lipazia halitoki. Lakini Biblia inasema imani ni bayana, ni uwazi. Umeelewa? Unapoamini, imani inafanya kazi ya kupambana na ibilisi, kumnyang'anya pazia ili wote wafanyeje? Hata waliokuwa wanasema hayupo Yesu muujiza, hao ndio wanang'ang'ana ni nini? Lakini aliyekuwa anamuona kabla kitenge hakijatolewa hashangai. Kwa nini? Maji ukiyabandika jikoni yakichemka hayashangazi. Unaweka ugali mambo yanaenda. Unaweka unga alafu unafanya ugali. Bwana akubariki. Si ndio maana Mungu alikulipa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni bayana, ni uwazi. Wenye macho ya kiroho wanaona kile neno linasema, lakini hao walioko huku wanaona madoadoa, wanaona kitenge, wanaona giza, wanaona magonjwa, wanaona taarifa za daktari, wana rekodi za waliopata shida hiyo hiyo na matokeo yaliyowapata, wana masimulizi mengi, wana hayo. Lakini jamani, mimi ninaona. Hey, haleluya. Namkumbuka Bartolomayo. Bartolomayo akiwa haoni, anahitaji pesa, anahitaji nguo, anahitaji kitu, anahitaji nyumba, anahitaji pa kuishi. Alipofika kwa Yesu hakutaka nyumba, hakutaka mavazi.
Wazi, hakutaka hela, alitaka macho, alitaka macho. Nikufanyie nini? Anasema nipate kuona tena. Haleluya! Nikiona hamtanitafutia hela, nitaenda kuzitafuta mwenyewe. Nikiona hamtanitafutia chumba, nitapanga ya kwangu, tena nitajenga na nyumba yangu. Nataka kuona yaliyoko nyuma ya pazia, nataka kuona kama neno linavyosema, nataka kuona majawabu kabla wengine hawajayaona. Ndiyo imani. Ndiyo nini? Ndiyo imani. Oh, haleluya. Haleluya. Hiyo ndio imani. Tafsiri mojawapo ya Kiingereza ukitafsiri kwa Kiswahili anasema imani ni uhalisi wa mambo yatarajiwayo. Imani ni uhalisi. Ni uhalisi. Uhalisi kwa nani? Sio uhalisi wa hawa wasio na imani. Ni uhalisi wa kwako wewe mwenye imani. Hawa wanaona umeshakuwa bibi kanisani, lakini wewe unaona bado ni bibi. Ndio maana unajichanganya changanya tusichana twa miezi 12 tu. Unaona bado ni bibi. Unasema jamani, anatafuta nini? Simama huyu. Lakini wewe unaona bado ni binti. Jione hivyo hivyo. Kazana hivyo hivyo. Hata kama mbele zimelala hapa. Kazana. Jione ni binti, usiogope. Imani ni uhalisi wa mambo yasiyoonekana kwa watu wa ulimwengu. Unaelewa? Unanielewa unielewe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Joyce wakamwambia, wao wamekutoa kafara, huyo mdogo wangu. Umekaa hapa kijijini, wao wako mjini. Oh, unazeekea hapa. Wewe ndio walikuweka uwe mlimaji wa shamba. Wewe utapata mume. Wasichana wote mpaka na wadogo zako wanaokufuata wakiwa wa kwanza na wa pili wote wamezaa, wameolewa. Wewe umebaki hivyo hivyo, kifuma kishara ile. Ibaki hivyo, umekuwa kicherema. Dada wa watu akayasikia. Kila nilipofika nyumbani ananiambia naolewa kitakatifu. Nitapata mume vyovyote viwavyo, mume wangu yupo. Jamani, yeye alipata hakupata? Oh, una miaka mingi sasa, miaka 30 na kitu, utaolewa na nani? Kumbe kulikuwa na wenye miaka 30 na kitu mpaka 40, na wao wanatafuta wa kuoa wenye umri wa kiakili. Sema amina, sema amina. Unaelewa? Imani ni uhalisi, ni uhalisi. Imani ni uhalisi wa mambo, yaani ni mambo yatarajiwayo. Mhusika anapata uhalisi. Mtu anapokuwa na imani anapata uhalisi. Alafu anasema ni bayana. Sehemu nyingine inatafsirika